Top 10 ya makocha waliofanikiwa kimataifa katika mpira wa miguu duniani 2024. Makocha wengi wamefanikiwa katika viwango vya kimataifa kwa kuongoza timu zao kushinda mataji makubwa na kuwa na matokeo ya kudumu kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Namba 10. RobertoMancini wa SaudiArabia National Team. Baada ya mafanikio na timu ya taifa ya Italia katika Euro 2020, Mancini alihamia SaudiArabia ambako ameleta ufanisi wa ajabu. Ameboresha kiwango cha timu hiyo kimataifa na amekuwa akihusishwa na mabadiliko chanya kwenye soka la Asia. Namba 9. DiegoSimeone wa AtleticoMadrid. Simeone ameendelea kuwa mwamba wa AtleticoMadrid kwa mtindo wake wa ulinzi mkali na nidhamu ya national team. Baada ya mafanikio akiwa na BayernMunich, HansiFlick ameendelea kuboresha timu ya taifa ya Ujerumani. Mwaka 2024 aliweza kufika mbali kwenye mashindano ya UEFA Euro na anaweka msingi thabiti wa timu ya taifa kuelekea Kombe la Dunia 2026. Namba 7. LuisEnrique wa Paris Saint-Germain. LuisEnrique amechukua PSG na kuendeleza utawala wake kwenye Ligue 1 huku akifanikiwa kuvuka hatua za mbali kwenye UEFA Champions League. Mbinu zake za ufundi zimeifanya PSG kuwa timu yenye ushindani wa kimataifa mwaka 2024. Namba 6. ThomasTuchel wa BayernMunich. Tuchel ameendelea kudhihirisha uwezo wake kwa kuiongoza BayernMunich kushinda Bundesliga mara nyingine huku akifanya vizuri kwenye mashindano ya Ulaya. Amefanikiwa kutumia mfumo wa kucheza unaofaa kwa wachezaji kama Harry Kane na Leroy Sane. Namba 5, AntonioConte wa TottenhamHotspur. AntonioConte aliweza kuvuta tena kasi ya TottenhamHotspur mwaka 2024, akiongoza timu hiyo kushinda FA Cup na kufikia hatua ya nusu fainali ya UEFA Champions League. Nidhamu yake ya juu na mbinu za kucheza ziliimarisha Spurs kimataifa. Namba 4, CarloAncelotti wa RealMadrid. Msimu wa 2024, Ancelotti ameendelea kuing'arisha RealMadrid kwa kushinda Copa del Rey na kufika fainali ya UEFA Champions League. Amejidhihirisha kama moja ya makocha bora zaidi kwa muda wote, akibaki na rekodi za kipekee kimataifa. Namba 3, ErikTenHag wa ManchesterUnited. ErikTenHag ameleta mapinduzi ManchesterUnited kwa kuleta nidhamu kali na kuongeza ushindani wa kimataifa. Katika msimu wa 2024 aliwaongoza ManchesterUnited kushinda Carabao Cup na kufika robo fainali ya Champions League, akiweka timu hiyo kwenye njia ya mafanikio zaidi. Namba 2. ZinedineZidane wa RealMadrid. Baada ya kurejea RealMadrid mwaka 2024, Zidane ameiongoza klabu hiyo kwenye mafanikio makubwa, ikiwemo kuchukua tena ubingwa wa La Liga. Zidane ameendelea kudhihirisha kuwa mmoja wa makocha bora wa karne hii kutokana na uwezo wake wa kushinda mataji makubwa. Namba 1. PepGuardiola wa ManchesterCity. Namba 1 bila shaka ni PepGuardiola. Mwaka 2024 ameendelea kuifanya ManchesterCity kuwa moja ya timu bora zaidi duniani, akifanikiwa kutwaa tena Premier League na kufika hatua ya fainali ya UEFA Champions League. Uwezo wake wa kubadilisha timu kuwa mashine ya ushindi unaendelea kumweka kileleni mwa makocha bora duniani. Hii ndiyo orodha ya makocha bora waliopata mafanikio makubwa kimataifa mwaka 2024. Je, unakubaliana na orodha hii? Tafadhali comment hapo chini, subscribe YouTube channel yetu ili kukuletea video nyingine. Asante kwa kutazama video hii.